Watu wa Sayyidina Saleh katika da'wa alizozifanya aliwaambia, atatrukuna hahuna aminin, hivi hampendi hii amani iliyokuwepo hapa iendelee kutawala, matunda, mimea na nini, hampendi? Mwisho akamwambia ndio, hatupendi, na we mwenyewe mwanga tu, kama we ni mkweli ije hiyo mbingu vipande vipande tufe, na kama we ni mkweli tuletee muujiza. Kihistoria hawa ndo watu wa mwanzo kudai aya kwa Allah. Wakaletewa ngamia wakamchinja. Mtume Saleh akaambia, si hamtaki amani? Basi akawaambia, tamatta'u fi darikum thalathatu ayyam, kaeni katika majumba yenu siku hizi. Dhalika wa'dun ghaira makdhub, hii ni promise isokuwa feki. Ilikuwa siku ya Jumatano, kwa hiyo kaeni Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mnajua kilichomtoa kanga manyoya. Angalia watu waovu. Huyu Mungu muoga nini siku zote hizi za nini? Kiwake leo leo. Angalia watu hawa wasiopenda amani. Nabii Saleh ambia sio hivyo. Hiyo Alhamisi nyuso zenu nyote nyinyi si Waarabu zitakuwa muswaddan, weusi. Tena sio weusi mnaojua nyinyi, hasa ukitoka kwa Mungu anaupamba pamba. Ayatu tisa Musa, ile miujiza tisa ya Nabii Musa, miongoni mwao walitengenezewa chura. Lakini wale chura sio kama chura unaojua wewe, kwa sababu speciali kutoka kwa Mungu. Kwanza walikuwa na macho makubwa ya binadamu yamesingiziwa. Na hata walikuwa hawakuumi shekhe, yani adhabu yao kukuangalia tu. Kila ulipoenda wanakuangalia hivi. Yani wanakuangalia, ukienda bafuni wanakuangalia tu hivi. Mungu naye ana adhabu za ajabu. Unaenda kununua vocha mfukoni, unatoa chura cha mwanzo, anakimbia kukuangalia tu. Hii chura inaniangalia namna hii. Aibu mpaka mtu anaenda kutaka haja kwa mkewe. Already ukilifirashi, njoo tufanye tendo. Anamtoa gauni, anamtoa sketi, anatoa nguo ya ndani. Akitoa nguo ya ndani juu ya farji ya mke wake, anakuta bonge la mchura linamtizama. Ambia ulimvaa au? Ambia hata sijui. Ambia please wait, baadaye hayo mambo hayo. Wakaanza kufa, akawa anatoa harufu kwa majumba, si mchezo. Kwa hiyo Mungu kitu chake anakipea pamba. Kwa hiyo wakawa weusi. Ijumaa mtakuwa musfarran, manjano nyuso zenu. Lakini mkiona Jumamosi zitakuwa isharatu hamra, zitapiga wekundu, mjue hatari ipo. Alhamisi wakawa weusi, mtu Mwarabu, na walikuwa warefu, wana afya, mweupe afuku. Si unajua hata mtu akijipaka masinzi unaweza ukakimbia. Mtu mweusi kweli kweli anatisha, afuku mweupe. Ijumaa njano. Ingekuwa leo mtu angesema vipi timu ya Yanga nini hii? Njano kweli kweli. Siku iliyofuatia wakawa wekundu, wakaogopa. Wakamwambia Saleh, sikiliza, si tushaogopa. Kwa hiyo mwambie Mungu tunarudi kwake. Nabii Saleh akamwambia huko kushasainiwa, nyie ni wakufa, mnakumbuka shuka kumekucha. Angalia watu waovu. Asema wakana tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Sio suratu Hijri, mtajua wenyewe hufadh. Kulikuwa kuna kabineti ya watu wangapi Sheikh? 9. Hao wabaya wabaya, ndani yake kuna mtu mmoja ametajwa na Qur'ani. Angalia Allah alipomuita vibaya, idhi ba'atha ashqaha. Huyo anaitwa Qudaru ibn Salif, shaqiyul awwalina wal akhirin. Katika duniani Firauni weka mbali, huyu ndo namba moja katika waovu. Kuna mwanamke mwovu huyo, kila likitokea jambo ovu anaekaoda mabinti zake wazuri wa Kiarabu watatu. Akasema atakayemuua ngamia wa Saleh nampa mabinti alale nao usiku mzima. Kudaru akasema mimi nipe watoto hao. Jitu lenyewe jabbar. Akaua ngamia Kudaru na akalala nao wote wale mabinti. Sasa hao watu 9 akiwemo Kudaru ibn Salif wakasema, sikilizeni, ikiwa sisi wenyewe ni wakufa, huyu Saleh tunamsubiri wa nini? Yaani tunampa kichapo kabla Mungu hajaleta adhabu. Yaani hapo hapo hawaogopi.
Lakini adhabu itakuja labda alfajiri, Mungu akaipeleka saa 9 usiku, ka'allam yaghnau fiha. Alikuwepo shekhe mmoja zamani, hapa namaliza. Huyu shekhe mmoja zamani, nyumbani kwake kulikuwa kuna bonge la kaburi. Anawaambia watu watoe pesa waabudu, kuna walii mkubwa, wale ubadul kubur haifai. Watu wanamwabudia bwana, wanapata pesa. Baadaye akasikia mbeleni huko kuna kaburi jengine jipya la walii kafa, na watu wanaanza kupungua wale makastama wake wateja, ikabidi afuatilie. Kufuatilia mbeleni huko, anamkuta anayemiliki kaburi la walii ni mwanafunzi wake. Akaambia, we mtoto we, mawalii na wajua mimi wa huu mji, haya walii gani kafa hapa, mi shekhe wako sijui. Akaambia shekhe, hapa hamna cha walii wala nini hapa, lakini nilipomaliza masomo si ulinipa punda ile kama transport yangu. Ilipofika njiani yule punda kafa. Sasa kwenda ninakokwenda siwezi na kurudi siwezi, ikanibidi nimzike hapa huye punda. Nikaambia watu, walii mkubwa kalala hapa, walii wa Mwenyezi Mungu, wanafanya ibada, napata pesa na mambo yao yanafunguka, innamal a'malu binniyati. Shekhe akamuita mwanafunzi wake, ambia njoo nikuvute sikio. Kweli mtoto wa nyoka nyoka, ambia hey, ambia unaona lile kaburi la nyumbani liloabudiwa, huyu punda uliomzika lile kaburi la nyumbani, yule ndo mama yake nimemzika pale. Kwa hiyo hapa kuna punda mtoto, kule kuna punda mama.